Akizungumza na EATV, afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba Desideli Karugaba amesema kuwa kutokana na tatizo hilo wanaendelea kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Kagera kuachana na fikira hizo na badala yake kutumia mboga hizo kwa wingi.
Mboga za majani zinahusishwa na umaskini. Zipo, lakini mtu anaona kwamba kuzitumia hizi mboga labda ni kama vile atakuwa ni mtu wa hali ya chini. Kwa hiyo sisi tunahamasisha matumizi ya hizi mboga za majani kwa wajawazito. Sio mboga tu, yaani mjamzito anatakiwa ale mlo kamili kutoka yale makundi yetu matano, kwa sababu yale makundi matano kila kundi lina kazi yake. Mungu alitupa hayo makundi kwa kujua kwamba kila kundi lina kazi, na maana likimisi mwilini lazima kutatokea tatizo fulani.
Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwao ili kuwawezesha kutambua makundi muhimu ya vyakula na namna ya kuyatumia.
Kwa mfano, mtu unapomwambia makundi matano, mwingine anaweza asikuelewe. Akaenda akatafuta ndizi, yeye akadhani ni kundi, akatafuta nani viazi, akadhani ni kundi la pili, yani akachanganya vyakula vya aina moja.
Pamoja na kupata ile elimu na pasipo kuifuatilia vyema vile wanavyofundishwa wananchi au tunavyofundishwa sisi wananchi.
Hivi karibuni akizungumza na wataalamu wa masuala ya lishe katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba kwa lengo la kuweka mipango ya awali ya namna ya kuimarisha lishe za watoto na akina mama wajawazito, afisa lishe kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Eliet Lumanyika amesema tatizo la udumavu kwa watoto nchini linaendelea kushuka na sasa ni asilimia 31.8.
Kwa hiyo tunaendelea kuongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba udumavu nchini kwa watoto chini ya miaka 5 unapungua, lakini na tatizo la wanawake ambao wana upungufu wa damu linaendelea kupungua.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, mkoa wa Kagera una watoto 260,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 waliodumaa. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.